Bana, gazeti la Nipashe bwana Kelvin Liamue pia limechora taarifa mbalimbali za michezo likisema kwamba Okello ahofia presha kupata namba ndani ya kikosi cha Yanga. Okello yuko sawa sawa.
Hilo ni jambo la kawaida kwa Yanga sasa hivi.
Anahofia anapata pressure.
Yani kwa Yanga level yao ilipofikia sasa hivi, mchezaji unaposajiliwa ndani ya hiyo timu ni jambo la kawaida kukutana na pressure. Na kama hata watazamaji watakuwa wanakumbuka vizuri, niliwahi kuzungumza hapa kuhusu Okello na namna ambavyo mashabiki wanapaswa kuwa na tahadhari naye, wasije wakajipa matumaini na moja kwa moja kwamba katika msimu wa kwanza Okello atatimiza matarajio yao au mategemeo yao kupitia yeye. Huu ni msimu ambao Yanga wapo kwenye presha kubwa pia, na huwezi kuwaona kwa sababu unaona kila kitu kwa kinaenda vizuri, lakini wapo kwenye presha kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wao, wanatimiza pia ahadi ya kuchukua ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, kitu ambacho hakijawahi kuwa chepesi kwa klabu za nchini Tanzania. Kumbuka msimu uliopita ambao Simba walipata wakati mgumu kubeba kombe la shirikisho kwa RS Berkane, kiasi cha kugundulika kwamba pengine shirikisho la soka Morocco pamoja na shirikisho la soka barani Afrika CAF linazipendelea klabu za Morocco na hasa Berkane katika ule mchezo. Lakini hizo ni changamoto ambazo zinazikuta klabu za Tanzania. Kwa hiyo kwa mchezaji kama Allan Okello anasajiliwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, anatarajiwa kuja kupunguza hiyo pressure, kwanza kwa kuonesha uwezo uwanjani, lakini pia kuwashawishi zaidi mashabiki kwamba yeye pamoja na wachezaji wengine wa Yanga ndio watu sahihi katika huu msimu kwa ajili ya kuipatia Yanga mafanikio. Lakini ukiachana na hiyo pressure pia kuipa timu mafanikio, kuna pressure ya namba katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Upande ambao anatarajiwa kucheza ni winga ya kulia ambayo pia ina washindani. Ange Celestine Ecua ambaye naye anatajwa kwamba mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Kuna kijana wa Kitanzania Offen Chikola naye anacheza katika huo upande pia. Lakini pia Allan Okello ni mchezaji ambaye anaweza kubadilika kulingana na mahitaji ya timu. Unaweza kumtumia kama kiungo mshambuliaji nambari 10. Natambua pia hiyo nafasi inagombaniwa na watu tofauti tofauti. Akiwemo pia Mudathiri Yahya ambaye naye amepambana katika nafasi ya kiungo cha katikati, kwa sababu kocha naye, makocha wanaona kuna kitu cha ziada ambacho alichokuwa nacho, wanamsogeza paka katika eneo la juu zaidi la mashambulizi ambalo ni namba 10. Kwa hiyo nako pia ana kibarua kizito. Kwa hiyo ana vita mbili ndani ya wakati mmoja. Vita gombania nafasi kikosi cha kwanza na vita kuhakikisha kwamba ana prove ile thamani yake kumtoa pale Uganda mpaka kumleta Tanzania na kusaidia Yanga kubeba makombe.
Sawa sawa. Bana, ulimtaja kipa wa Nigeria kuhitajika.
Mm.
Yuko kwenye sintofahamu na CAF baada ya mchezo ule
Yeah, of course, mechi dhidi ya Morocco.
mechi dhidi ya Morocco kuonyesha ishara ya kidole cha kati.
Mm.
Ile kama ikitokea kafungiwa, anafungiwa timu ya taifa pekee.
Ile anafaulu kwenye timu ya taifa.
Kwa hiyo kwenye clubs hakuna tatizo.
Sasa labda ile itokee wakufungie moja kwa moja kuto kujihusisha na mpira.
Kitu ambacho pia ni kigumu.
Kitu ambacho ni kigumu. Kwa kosa ambalo amelifanya, anaweza akafungiwa labda mechi 5 6, lakini ni timu ya taifa.
Za timu ya taifa. Sawa sawa.
Sio kwenye ngazi ya vilabu. Ila ukifungiwa kuto kujihusisha na mpira, yaani maana yake wewe hakuna dunia utaenda ucheze mpira.